Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutakumbushana kuhusiana na aya iliyopo katika surati Taha, aya 124. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tambihi. Allah anawazindua waja wake ili wafahamu mambo kwamba yule atakayefanya kitu fulani basi malipo yake ni kadha. Waman a'rada an dhikri, yeyote yule atakayejiepusha na utajo wa Allah tabaraka wa taala, yeyote yule atakayejiepusha na Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala, a'rada, ameyapa mgongo maneno ya Allah. Inafikia baadhi ya sehemu, baadhi ya majumba, mtu anawasha television, anaweka mawaidha, anaweka Qur'ani, anatokea mtu toa hivyo. Sasa mawaidha ya nini saa hizi? La ilaha illa Allah. Lakini akiweka mpira, akiweka mziki, hamna shida. Ndiyo hali tulionayo hiyo, ndugu zangu katika imani. Akiweka taarabu, ndio vitu vya kuweka hivyo. Unatunyima raha, unaweka makorani Qur'ani saa hizi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muislamu kwa baba na mama na bibi na babu anasema maneno kama hayo. Ewa, sali swali kabla hujaswaliwa, nitolee fujo. Kila mtu na moto wake. Usubiri wewe uingie peponi alafu unitege uone kama nitakuja kukuomba chungwa peponi. Mtu anaongea maneno ya kifedhuli, haifai ndugu zangu katika imani. Mama fulani jistiri, na nyinyi nao mmezidi. Jistiri we, ni mwili wako wangu, unanidai. Mtu anasema maneno ya ajabu ndugu zangu katika imani. Kwa waman a'rada an dhikri, yeyote yule atakayejiepusha na mambo ya Allah tabaraka wa taala, afahamu ya kwamba fa inna lahu ma'ishatan danka, ataishi maisha ya dhiki, maisha ya tabu, maisha ya matatizo hapa duniani. Atasumbuliwa na dunia sana. Kisha wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama atafufuliwa akiwa ni kipofu, haoni. Katika aya ya 125 huyo mwanadamu atasema rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira.
Allah, kwa nini umenifufua nikiwa ni kipofu hali ya kuwa duniani nilikuwa ninaona? Majibu ya Allah tabaraka wa taala anamwambia, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika lyauma tunsa. Wewe mwanadamu we, aya za Allah zilikuja, ulisomewa Qur'ani, mitume walisema, mashekhe wakasema, maalimu walimu wakatoa mawaidha. Fanasitaha, kwajifanya ni kipofu, kazisahau, hautaki kuziona, hautaki kusikia, kwa sababu umesahau aya zetu, hukutaka kufuata maamrisho yetu. Wakadhalika lyauma tunsa, na leo unasahaulika, unakuwa ni kipofu, unapelekwa katika moto wa jahannam. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, ukiona ndugu yako Muislam anakukumbusha jambo la kheri, wallahi mshukuru, muombee dua kwa Allah, Allah amzidishie. Tena umwambie ndugu yangu, wallahi nakuomba, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, yani uwe unanikumbusha hivi hivi. Lakini kuna baadhi ya watu Allah tabaraka wa taala waongoze, akikumbushwa anatuma ujumbe, e bwana, nakutuma, nakutuma, yule fulani yule ni rafiki yako, mwambie anikome, anikome, aniache, asinifuatilie kwenye maisha yangu, aniache, kama ni moto nitaingia mimi, sio yeye. Maneno gani haya ndugu zangu katika imani? Maneno ya kifedhuli, maneno ambayo haifai kutoka kwenye kinywa cha Muislamu. Si vizuri ndugu zangu katika imani. Muislamu ukikumbushwa mambo ya kheri, ukikumbushwa mambo ya kheri, shukuru Mungu. Kuna watu wanatafuta wa kuwakumbusha, wanawakosa. Wewe unakumbushwa na ndugu yako husikii. Allahu akbar, Allahu akbar. Mzee, twende tukasali. Nenda wewe. Wewe unajifanya ni shehe sana, nenda wewe. La ilaha illa Allah. Akipatikana binti anajistiri, eti angalia katoto kangali kadogo kanajizeesha. Subhanallah. Yani mtu akifuata mambo ya dini eti amejizeesha. Mwanamke anajistiri, akitoka amevaa hijabu, watu wanamsema angalia fulani katoto kadogo kanafanya mambo ya watu wakubwa. Subhanallah. Kujifunika funika tu, sijui kataolewa na nani. La ilaha illa Allah. Haipendezi ndugu zangu katika imani, si katika mwenendo sahihi Muislam kusema maneno kama hayo. Wewe mzazi, ukiona binti yako anajistiri, wallahi mshukuru Allah tabaraka wa taala. Zama tulizonazo ni zama za hatari. Kuna wanawake ambao kaasiatu na ariatu, wanawake wamevaa, lakini mavazi waliovaa wapo uchi kabisa. Yani mwanamke anapita mbele yako, unafumba macho, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ibilisi gani ametupitia? Mtoto wa nani huyu? Laana. Sababu ya mavazi. Kwa hiyo mtoto wako anajistiri wa kike, mshukuru Allah, muombe Allah amzidishie awe na roho kama hiyo, awe na moyo kama huyo wa kujistiri. Au umeona mtoto wako wa kiume anapenda mambo ya dini, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana, na muombee dua mzazi katika swala zako, Allah muongoze huyu kijana. Kijana akifuata sunna, akiingia nyumbani anatoa salamu, akitaka kutoka anatoa salamu. Watu wa nyumbani wanaanza kumzonga, wanaanza kumsema huyu amekuja, utaona anasalimia akitoa salamu.
Akienda kutoka, utaona anasalimia, anasemwa subhanallah, mpaka unakuta yule kijana yani moyo unamkatika, unamvunjika. Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze wazazi wetu na mabinti wetu na vijana wetu. Allah atupe mwisho mwema. Allah atufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.